Naam, na leo tunataka kuzungumza na Watanzania pamoja na wale wateja wetu.
Ndio. Mm.
Kuna vitu viwili vikubwa.
Naam.
Kuna hiyo Albaraka Banking ambayo ni kwa ajili ya wale wanategemea huduma za Islamic Banking,
Ndio.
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 lakini pia tuna bima ya vikundi ya maisha.
Oh.
Ooh.
Unajua watu wana vikundi mbalimbali ambavyo wanafanya michango pamoja na activities mbalimbali.
Mm. Ndio.
Pindi wanapopata majanga, tuna bima kwa ajili yao.
Mm.
Oho.
Kwa hiyo leo tuko na wataalamu hapa.
Mm. Ala, maalum kabisa.
Tuna Thabit kwa upande wa Albaraka na Tumainieli kwa upande wa bima ya maisha ya vikundi.
Mm.
Okay, tuanzie na bima au tuanze na Albaraka?
Tuanze na Albaraka.
Albaraka, karibu sana.
Asante sana. Sisi tunafurahi kuwaletea wateja wetu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla huduma hii adhimu ambayo inapatikana katika benki za CRDB, huduma ya Islamic Banking.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
CRDB sasa hivi kwa network iliyonayo imekuwa ndio benki ambayo imeweza kufikisha huduma hii ya Islamic Banking kwenye karibu kila sehemu ya nchi kupitia matawi yake, na tunaweza kutoa huduma hii kwenye namna mbalimbali, kwenye accounts.
Ndio. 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 Mm, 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 mm. Ndio.
Kwa sasa hivi tuna accounts za Islamic Banking ambazo mteja anaweza kuzifungua katika tawi lolote la CRDB au wakala au sehemu yoyote ambayo anaweza, au sim banking, sehemu yoyote ambayo anaweza kuaccess huduma za CRDB anaweza pia kuaccess huduma hizi za Islamic Banking
Ndio. Okay. Mm, mm. Mm.
Okay.
Okay, Albaraka.
na Albaraka Banking, ambayo huduma hii ina usimamizi maalum kwanza wa kuhakikisha fedha za mteja ambazo atakuwa anaziweka kama amana kwenye akaunti zake zitakuwa na usimamizi maalum kuhakikisha kwamba zinaenda kuwekezwa kwenye miradi ambayo ni sharia compliant ama inayofuata misingi na taratibu za Kiislamu peke yake, au miradi ambayo ni halal.
Ndio. Mm. Ndio. Oh, okay. Oh, yeah. Sawa. Mm, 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 mm.
Lakini vile vile huduma zetu hizi za Islamic Banking ama za Albaraka Banking kama ambavyo jina tulilochagua, zitakuwa hazitoi wala kupokea riba.
Mm. Lilivyo. Mm. Safi.
Tunafahamu kwa jamii ya Kiislamu riba ni kitu ambacho kimepewa
Na haramu.
Haram.
ni haramu na kimepewa makemeo makubwa sana.
Mm, mm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo CRDB kama benki ambayo inamsikiliza mteja wake imeweza kuanzisha hii huduma, na kwa bahati nzuri tumepokewa vizuri, na huu ni mwaka wetu wa pili.
Mm.
Mpaka sasa tumeshafungua takriban akaunti 40,000.
Wow.
Tuna wateja wapya
Eh, bwana eh.
Wow.
40,000 ambao wana enjoy huduma hii ya Albaraka Banking.
Albaraka Bank.
Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kufurahia huduma hii nzuri ambayo itapatikana kwenye matawi yetu yote ya CRDB.
Mm. Mm.
Okay, kwa mtu ambaye anataka kufungua kwa wakala, kwa sababu kuna kufungua kupitia sim banking, lakini vile vile wakala au branch, nini ambacho anahitajika kwenda nacho?
Mm. Kwenye branch pia. Mm. Mm.
Kufungua akaunti zetu sisi unahitaji kuwa na aidha kitambulisho cha taifa ama namba au kitambulisho cha kupigia kura
Mm.
Okay.
au leseni ya udereva ama passport.
Driving license. Mm.
Okay.
Ukishakuwa na hivyo tu unaweza kufungua akaunti ya CRDB Albaraka Banking katika sehemu yoyote, iwe ni wakala ama ni kwa staff wa CRDB yoyote utakayemuona unaweza kufungua akaunti pia kwake,
Mm.
Okay.
lakini vile vile kwenye matawi yetu yote ambayo yapo nchi nzima.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.